Wanasema katika maisha mazima ya mwanaume, so unaambiwa mwanaume anapopata mafanikio, yeye binafsi anatafuta mwanamke wa kula naye hayo mafanikio, ila mwanamke anapopata mafanikio, hata kama anakuwa anaishi na mume, anatamani kuishi peke yake kwa sababu anaona kama mume anamgasi kutokana na mafanikio yake. Lakini hii sio kwa mwanadada nguli, mwanadada bilionea wa muziki na mambo ya urembo. Hapa namzungumzia mwanadada RIHANA. So licha ya mafanikio makubwa aliyokuwa nayo RIHANA, kuna moja ya interview aliyoifanya imeibua hisia za watu wengi sana. Of course hii imewatachi wanawake wote waliochitiwa na waume zao alafu wakaamua kuwaacha waume zao. Katika maongezi ya interview hiyo, RIHANA alisema hivi: sitaweza kuachana na mume wangu hata kama akinichiti, kwa sababu wanangu wanamuhitaji baba yao, na pia hata mimi nahitaji niwe na familia iliyokamilika. Pia RIHANA aliendelea kwa kusema hivi: nilipofunga ndoa na kupata watoto, sitaki kabisa kuwa na talaka kwa sababu sifikirii kama niko tayari kuwa single mother, na pendelea familia kamili hata kama naweza kujitosheleza na kulea wanangu kama nikitaka, lakini hicho sicho ninachokitamani wala kukitaka. So RIHANA hakuweza kuishia hapo, kisha akasema hivi: wanangu daima watamuhitaji baba yao, watahitaji uwepo wake, na kuwa single parent hii sio tamaduni ya watu weusi, na mimi ni mwanamke mweusi niliyekuzwa kwa misingi ya kuthamini thamani ya watu weusi. Hivyo ndivyo alivyokuwa amemaliza mwanadada RIHANA. Moja ya maneno aliyokuwa ameongea yalileta hisia kubwa sana kwa baadhi ya wanawake. Kwa maana unaambiwa mwanamke anapofanikiwa wenyewe wanatamani kuweza kuishi peke yao, wakiamini kuwa mwanaume anaweza akamgasi. So utakumbuka RIHANA ni mmoja wa wanawake wenye mafanikio makubwa sana kupitia muziki na mambo ya urembo urembo, lakini yeye ndo kama hivyo anakuambia, pamoja na yeye kuweza kujitosheleza, kuwa na kipato cha kuweza kuwalea watoto wake, lakini yeye binafsi hawazi eti mume wake akimchiti na yeye amchiti. Hicho ni moja ya kitu ambacho hawezi akakifanya mwanadada RIHANA. So vitu kama hivi hapo. Nafikiri hizo ni moja ya story tulobahatika kuwa nazo. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.